بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tunaendelea darsa yetu katika kitabu kinachoitwa Khudh Aqidatak, na darsa al-awwal ambao tunasema kama ni maswali pamoja na majawabu yake. Maswali tunasema maswali hama, asilatun hama, ambayo maswali muhimu. Darsa ya mwanzo anasema ni haqullahi ala alibadi, HAKI ZA Allah zilizo juu ya waja, yani HAKI ZA Allah ambazo ziko juu ya waja, waja ndio wanataka kutekeleza haki hizo, wazitekeleze kumtekelezea Allah. Anasema kwa swali la mwanzo anauliza limadha khalaqana Allahu, kwa nini, kwa sababu gani ametuumba sisi Allah? Anajibu mwenyewe anasema khalaqana linaabudahu, ametuumba sisi ili tumwabudie yeye Allah. Khalaqana, ametuumba sisi, linaabudahu, ili tumwabudie yeye Allah. Wala nushrika bihi shay'an, na wala tusimshirikishe Allah na chochote. Maana yake naabudahu, maana yake nuwahidahu, tumpwekeshe katika ibada. Wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe Allah na kitu chochote. Ametuumba Allah, khalaqana linaabudahu, ametuumba tumwabudu yeye. Wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe Allah na kitu chochote. Wadalilu, na dalili ya kujulisha kwamba sisi Allah katuumba kwa sababu tuje kumwabudu yeye na tusimshirikishe na chochote ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema fi surati Dhariyati, katika surati Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal ins, sikuwaumba mimi majini wala na binadamu, illa isipokuwa nimewaumba liyabuduni, ili waje kuniabudu mimi, maana liwahiduni, wanipwekeshe mimi katika ibada. Wama khalaqtul jinna, na wala sijawaumba majini mimi, wal insi, na maji na binadamu, illa isipokuwa khalaqtuhum, nimewaumba wao, liyabuduni, ili waje kuniabudia mimi. Surati Dhariyat ya 56. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake vile vile, dalili nyingine kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haqullahi ala alibadi, HAKI ZA Allah juu ya waja, an yaabuduhu, wamwabudie Allah, wala yushriku bihi shay'an, wala wasimshirikishe Allah na kitu chochote. Wamwabudie yeye Allah, wala yushriku bihi shay'an, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Hadithi hii muttafaqu alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kwamba ni hadithi sahihi. Anasema haqullahi ala alibadi, HAKI ZA Allah juu ya waja kwa ambao Allah anatakiwa wao wazitekeleze, an yaabuduhu, wamwabudu yeye, wala yushriku bihi shay'an, wala asimshirikishe Allah na kitu chochote. Hii ndio darasa al-awwal, darasa ya mwanzo, na itaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kusoma katika darasa inayofuata, darasa ya pili biidhnillahi tabaraka taala. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.